Bwana vipi mjomba?
Fresh vipi?
Ah, ulichokifanya sio mwanangu kuhusu mshikaji wetu.
Nimefanya nini?
Mambo gani hayo?
Nimefanya nini?
Yule mshikaji kila siku unamchukulia hela yake. Tafuta kazi mwanangu, hii tabia yeye sio.
Wewe unaongea kama nani?
Sio naongea kama nani, sio vizuri.
Unaongea kama nani?
Kwa sababu kila kukicha unamlia hela yake mkaka watu, unamwaidia kazi kila siku unamlia tu hela yake, kila siku unamlia hela yake mkaka watu, unamweka roho juu. Sio tabia hiyo.
Ah, sawa. Umeongea wewe, umemaliza sawa.
Lakini unabidi utafute yako, yani tafuta hela yako.
Nakwambiaje? Wenzako wanakutia kichwa wewe. Haya,
Kila siku unalewa, unalewa.
ngoja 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 kwanza, ngoja kwanza. Mimi nimekuelewa, haina shida. Wewe na mwenzako huyo wote wapuuzi, nenda.
Wewe bado unaacha kutafuta kazi hapa, mikazi iko kibao, kuna kiwanda cha Balesa, kuna kiwanda fulani, nenda kafanye kazi na uwe na chako. Sio kila siku kumchukulia hela ya watu, nani mkaka wa watu, maskini ya Mungu.
Wewe umechelewa kuongea, hauna kosa, umechelewa kuongea. Laiti ungewahi kuongea wewe, ungejua nini namaanisha. Shanzi kabisa. Mimi nimeshakubaliana naye yule bwana kwamba tukikutana nipe mimi pesa. Sasa wewe kilichokufanya kipatapatatu utoke hapa mpaka leo hii hapa unakuja kuniambia habari za ujinga ujinga. I said stupid people. Stupid. Mimi nimekuelewa.
Lakini mimi nakwambia ukweli, sio vizuri, unamweka roho juu mkaka wa watu. Kila siku unamlia hela yake tu, sio tabia. Tafuta yako. Yaani kwani huna maisha yako? Si upambane utafute cha kwako. Kila siku unamlia mkaka wa watu, unamwaidia kila siku kumwaidia tu.
Oh, bro, naomba namba zako za simu takuita geti.
Namba za nini? Mimi siwezi katoa namba ya simu.
Hmm?
Eh, siwezi katoa namba ya simu.
Naomba hata buku basi.
Siwezi.
Naomba buku bwana.
Buku.
Wewe mangu simuongea, naomba buku basi.
Ila nakwambia aache tabia hiyo, sio nzuri. Hii tabia hii sio nzuri, nakwambia kweli.
Oa. Sawa, nenda.
Tabia hii sio nzuri. Mimi naenda ndio, lakini nakwambia ukweli tabia hii sio nzuri.
Nenda.
Yaani tabia hii sio nzuri, mimi nakwambia ukweli. Hii tabia sio nzuri.
Wewe.
Kila siku unamlia mkaka watu hela yake.
Wewe, nakwambiaje? Sasa ngoja nakufanyia kazi.
Hii sio tabia.
Mimi nakaa na yule bwana tumekubaliana kabisa kwamba kila nikikutana naye anipe hela. Sasa nenda, nenda, unaongea nini?
Kwa sababu kila kukicha naenda. Yo jalalani pia.
Shanzi kabisa.
Mimi nakwambia sio tabia nzuri.
Sawa.
Eh, sio tabia nzuri. Yaani kila siku kutwa unalewa, unalewa pombe, pombe wewe na wewe unadhulumu watu, unawaidia watu kazi zao, kumbe hamna lolote. Yaani wewe tabia yako chafu, tabia sio nzuri.
Kwanza umejiona ulivyo.
Mimi nakwambia hivi, hebu nenda bwana.
Umejiona ulivyo. Wewe utakufanya kama Amadi katupwa elini pale. Utakufanya kama Amadi. Wengo.
Mwanangu, naona umeitika wito, lakini mimi nimekupigia simu, kila nikikupigia simu uko bize, kila nikikupigia simu uko bize, eh?
Naam mama.
Haya, maisha mnayoishi na mkeo, mke wako analalamika humpi huduma ya kutosha. Yule ni mkeo, mlipendana wenyewe, tena ulimchagua mama, mimi nimempenda huyo, inakuwaje leo simhudumie? Mwanamke ni pambo la ndani, na ukimpamba atapendeza. Lakini mambo ya kumnyanyasa mtoto wa watu acha. Kama umemchoka mrudishe kwao.
Mama,
Mimi mama yako,
nadhani wewe mama, wewe mwenyewe ni mwanamke na unajua watoto wa kike jinsi inavyokuwa. Humu ndani sio kwamba nakosa chakula wala mavazi wala sijui vipodozi wala huduma nyingine yote humu ndani. Lakini shida ambayo anayo yeye, anataka mimi ninavyoenda kazini, wakati wa kurudi nikirudi na pesa zote nimkabidhi yeye.
si mke wako?
Sasa mama, yule anaweza kajenga hata kwao kwa staili hiyo.
Amejenga mabati mangapi kwao? We pesa si unampa rafiki yako, analalamika kuwa unapopata pesa unampa rafiki yako.
Kuhusu swala la rafiki yangu amekuelezea. Iko hivi, mimi nadaiwa mama. Mimi nina deni kubwa tu nadaiwa na rafiki yangu. Lakini tumeelewana kuwa niwe nampa kidogo kidogo ili kupunguza deni, na sio kwamba mimi nampa pesa, nampa tu nampa, sina kazi nazo au vipi. Mimi nalipa deni nadaiwa. Sasa anavyokuwa anakuja kulalamika huku kwamba mimi sijui nikipata pesa simpi pesa na nampa sijui nampa rafiki yangu ndani mambo magumu. Mama, Huyu mwanamke anaenda kuwa mchonganishi. Alafu mama pia una tabia za kusikiliza upande mmoja, kwa sababu laiti kama ungekuwa unanisikiliza na mimi ungejua tatizo liko wapi.
Wewe ungekuwa na tatizo ungekuwa umeshakuja kuniambia. Kwa hiyo aliyekuja kuniambia ndio mwenye tatizo. Hayo ni maneno, hayo ni maneno ya kujitetea. Siamini kama hilo linaweza likatokea. Siamini kabisa. Hayo umeanza wewe. Yaani huko ni kujitetea kwako wewe. Yule mtoto wa watu mpambe hela mpe, apate huduma za kutosha. Hiyo ya kusema kila kila ajenge kwao nini?
Atajenga kwao yule.
Mkeo hana tabia hiyo, mimi ninavyomfahamu toka umeishi naye, mbona sijaiona hiyo tabia? Kama kujenga singekuwa ameshajenga kwao. Uko kujenga ameanza leo. Haya, kuna mabati mangapi kwao aliyojenga? Ah! Ujana unawasumbua nyie. Sio kweli kama anakudai.
Tatizo mama wewe unasikiliza malalamiko upande mmoja.
Ah, hapana hapana hapana.
Ungekuwa unasikiliza sisi wote ungeshanielewa mimi namaanisha nini.
Ah! Ah!
Hivi mama, kweli mimi nikapambane huko nipate pesa zote nimkabidhi yeye.
Ah!
Kesho na kesho kutwa nakwambia sina hata mia. Atajenga kwao yule mama. Mamangu ndashindwa kukujengea, atajenga kwao yule.
Ah.
Si nataka nimpe pesa zote.
Mkwe wangu mpole yule, ana hilo huyo.
Sawa, ndo anaanzaga hivyo hivyo lakini.
Ah. Ehe. Lakini mimi sitaki kusikia malalamiko. Yaishe, umhudumie apate huduma kama inavyotakiwa kama mwanamke wa ndani. Nyie ndio mnaanzaga kuwapa wanawake safari za kutoka nje, alafu baadaye mnalalamika, ah, mke wangu katoka nje. Sitaki kusikia tabia hiyo. Iwe mwanzo na mwisho. Nimemaliza.
Napenda mziki, napenda mziki, mziki. Bwana mimi napenda shanda.
Dogo vipi?
Safi na kwaje?
Fresh vipi?
Ile ile.
Unakaa?
Kama kawa.
Bwaje?
Safi, nielekeze mzee.
Bwana sorry, nilikuwa naomba nikuulize jambo moja. Kuna du fulani hivi mzuri mzuri mrefu kidogo, yani modo, yani unajua ana shape white, ana asili ya shombe shombe. Ya nywele zake kama ana bana fulani, sometimes ana bana yani ni mweupe yani ya nilikuwa na shida naye.
Sikia kitu kimoja bro. Sawa. Hapa mjini unajua. Unaongeongea sana mdemo fani mrefu mwembamba nini. Mademo wapo wengi. Alafu ume nani umetokea Arusha.
Mdogo wangu, wewe unaongea sana Tantaria. Mimi sitokee Arusha, sitokee Morogoro, wala sitokee wapi. Mimi nakaa Dar es Salaam hii, ila mimi nasoma chuo. Nasoma hapo college hapo Ilala.
Chuo cha madrasa.
Yeah.
Sasa sikiliza bro.
Ah.
Watoto wa chuo mnakuwa mnavaa vitu ambavyo havina maana yake. Huku da kuna joto. Ili sweta sio wakati wake. Mimi mwenyewe nimevaa na umwa.
Boy, boy, nisikilize basi kwanza.
Sasa sikia kitu kimoja. Sikia. Mademu wapo wengi bro. Unaposema sio mbamba, weupe mrefu nini na nini wapo wengi. Twende kwenye point, anaitwa nani?
Yupo hivi. Nishakwambia mrefu mweupe, lakini jina lake Rehema. Ya, Rehema.
Rehema.
Rehema, yani jina lake Rehema, basi na Mungu naye amempa rehema. Mweupe mzuri yani hivyo.
Mweupe hivi.
Nina shida naye muhimu sana.
Ana vinyamanyama fulani hivi. Mungu kidogo akamsusia hivi.
Sasa mimi hiyo masuala ya kiuni hayo mimi sifahamu.
Yaani si ndio yani maswala ya kiuni. Sasa sikia bro. Sawa, Rehema mzuri. Yaani angekuwa mbaya hapa kidogo ningekwambia 5,000. Sasa sikia, unanibariki vipi?
Nisikilize basi nikwambie mdogo wangu. Mimi nina shida naye Rehema. Tatizo wewe unaongea sana. Afu boy unajua tu wanaume sisi tuongei sana. Kama unaweza kunielekeza sehemu, mimi nikaenda fresh.
Kukuelekeza shilingi 10,000, kukupeleka 15,000.
Boy, mbona kwa dalali?
Sio dalali bro.
Afu unajua wewe uendani na hivyo vitu vyako. Hivyo vitu wewe unatakiwa kufanya watu wazima ambao age ishakwenda udalali.
Ah.
Wewe kijana unatakiwa pambana. Nisikilize basi. Pesa sio tatizo. Ushanielewa hilo, usinidalalie. Mimi naomba unipeleke au unielekeze hapo.
Basi sawa. Sasa sikia. Umeona njia hii? Hii njia unanyosha. Kwa mbele kuna kona, unakata. Mbele ya nyumba ya kwanza pia tatu kuna nyumba ya njano, unarudi hivi hatua tatu nyuma. Unakata hivi kuna reli. Ukivuka reli mbele utakuta daladala, utapanda daladala, utashuka daladala, utarudi nyuma hivi hatua tano. Kwa nyumba hapa kuna tenki, tunapokaa Rehema.
Boy, unaongea sana. Mimi kote kuelekeza mimi najua wapi. Kama inawezekana mimi nipeleke, nishakwambia pesa mimi sio tatizo. Nipeleke fresh. Sio yani sio tatizo.
Twende basi, usongee sana mida, si unajua mjini hapa harakati mzee.
Wanangu, mimi nashukuru tumekutana pamoja, tumekaa, tumeongea, lakini hayo maneno yanayotokea tokea hapa na yaliyonileta mimi kutoka huko Ukerewe mpaka nafika hapa. Nimepanda magari, nimepanda meli hadi nimefika hapa. Kwa hiyo sitaki kuyasikia tena.
Maana mnanipa pressure, pressure, pressure kila saa nawaza, kila saa nawaza. Hamjui kama nyie mko mbali, mi mko huku, mi niko kule mbali. Eh? Kwani mimi mnavyokuwa mnanipa pressure hivyo nikifa si mtabaki peke yenu jamani, hamtahuzunika nyie? Eh? Sasa haya maneno tumeongea yameisha, ila sitaki nisikie tena, na hilo deni lako liishe. Usikae unamweka mwenzio roho juu.
Mama, mimi nimekuelewa vizuri, au sisi tumekuelewa vizuri tu, lakini mama, sisi ni watoto kwako. Kwa hiyo kukosea ni jambo la kawaida, na wewe kutuonya ni wajibu wako, wala usichoke mama yangu. Lakini kitu cha pili, tungekuwa tujakorofishana mama, sidhani kama ungekuja kutusalimia.
Umeshaanza. Maana wewe ukionaga umebanwa na kosa, naanza kuweka vichekesho chekesho ili unichekeshe. Ehe.
Na kitu kingine nikuahidi tu mama yangu kwamba hautosikia tena maswala maugomvi maugomvi. Lakini swala la deni muda si mrefu litaisha mama yangu, maisha yatakaa vizuri. Mimi na mke wangu pamoja na shemeji hapo tutaishi vizuri kwa ushirikiano, kwa kupendana, au sio mke wangu?
Ni kweli.
Haya, nashukuru kwa kuniahidi.
Shemeji, si ndio? Au unaondoka na mama?
Bado nataka kukaa na dadangu.
Haya. Basi sawa mama, tutakie safari njema.
Ah, mimi nashukuru wanangu.
Rema. Hivi mbona siku hizi hueleweki yani? Yaani sijui ni kwa kafungu gani yani. Sikuelewi kabisa. Eti kwa nini?
Mimi sielewi unazungumzia nini? Yaani sieleweki aje yani? Yaani sieleweki vipi? Unataka nieleweke vipi yani?
Yaani wewe usiambiwa kitu ukaambilika. Wewe mjuaji, kila kitu unajua wewe. Hivi Rehema, hivyo yule mwanafunzi eh? Na tunakaribia kwenye mitihani sasa hivi. Sikuoni hostel, nikikuulizia kwa rafiki zako hostel haupo. Klasi sikuoni. Kwenye groups za kushare idea na masuala ya nini sikuoni. Wewe mwanamke gani?
Hivi
Mbona hujielewi na hujitambui?
nikuulize swali.
Niulize.
Wewe lecture unahusiana au wewe lecture chuo? Labda mimi nisipokuja chuo, nisipoonekana chuo napungukiwa nini? Alafu punguzeni majukumu ambayo hayawahusu. Jamani, babangu ajue kwa nini sijaja chuo. Kwa nini sipatikane na wewe?
Rehema.
Cha ajabu mimi kutokupatikana nini?
Rehema, mimi naniuma, wewe ni mtu wangu. Sawa eh? Siku zote mwanaume atabaki kwa mwanaume na mwanaume hapandwi kichwani. Unaelewa vizuri eh? Narudia tena, mwanaume hapandwi kichwani. Sawa?
Ila sio
Nakuomba nisikilize. Wewe masuala ya baba, sijui ya nani, rais, sijui waziri wa chuo, sijui nani, sijui prime minister, wote utajua mwenyewe hivyo hivyo. Eh. Mimi nitabaki kwa mtu wako, nitabaki kwa boyfriend wako.
sasa we hali hiyo kujua yote una mikwala kama yote, sipendi, usinipande kichwani. Hivyo hii siku ukija kutoa yani hata mtu akakujua hata dadangu, si ndio unataka unani unyumba kabisa yani unataka kuwa baba kabisa wewe. Sio wewe?
Rehema anayekupenda anakuambia ukweli Rehema.
Kwenda bongo.
Sawa? Ah, maisha tu.
Bwana isikia. Mimi usinichimbe mabita ambayo hata sielewi. Nimeshakwambia sikuwa hewani, chuo sijaja na sababu zangu. Sasa wewe ukiendelea kuniuliza utakesha. Umechoka ondoka. Chuo sikuoni. Ukiniona mimi ndo nasoma.
Kwa hiyo sasa hapo sasa nisikilize vizuri. Kwa hiyo hapa sasa hapo ndo naanza sasa hapo naanza kuamini sasa. Wewe utakuwa kuna mtu anakuchanganya.
Baba, mjini pesa. Mahaba India.
Kwa hiyo nitakwambia wewe poa tu, sio?
Mjini pesa baba India.
Sasa nisikilize. Wewe kuna boy unatembea naye. Na nikimpa chocho boy, yani boy ni mtu ambaye kwanza smart. Yule sio boy, yule mgoroka mmoja. Sawa, hanifikimi kwa chochote, kwa lolote, si kwa kuvaa, si kwa vyovyote. Alafu mimi na elimu, yeye boya tu mmoja. Sawa? Sasa nakwambia mimi nitadili naye.
Sasa Kama ulikuwa unajua umemjua, kama ulikuwa unajua ushamfahamu huyo mwanaume mwenzako, kilichokufanya uje kwangu ni kwani usingetoka hapa moja kwa moja kaenda kwa mwanaume mwenzako mkagombana huko, kabishana huko, kamchimba biti huko, kwani umekuja kwangu kama yeye kweli mwanaume?
Msikiliza. Nitakachokifanya mimi, huyo jamaa unatoka naye nishamfahamu na ninavyokuambia na kukueleza nitadili naye.
Sasa kama ulifahamu hapo mfuata nini? Kadili na mwanaume mwenzio.
Nisikilize. Sikiliza.
Mimi kwangu nataka nini?
Poa, sikia.
Ehe.
Fresh. Mimi nitadili naye.
Ulichelewa. Sasa ulifuata nini?
Nakwambia vipi? Poa. Nitakuonyesha wewe na yule boya.
Yaani wewe bado kamtia mkao mwanaume mwenzako, unanitia mkao mwanamke, ulisikia?
Yaani yule mgosi atabaki kwa mgosi tu mshamba. Alafu sasa kutoka na shamba kama wale.
Kwa kuwa umevaa koti na suruali umesema
Wewe mwenyewe boya vile vile.